Ile determination ambayo ulikuwa nayo. Do you still have the determination that you used to have? Nilikuwa na ndugu moja, and I love that guy. When I was going to America last year, na niliwaeleza hii story. And he paid our ticket. Mimi na mom tukienda America, na ticket hizo zote zilikuwa $15,000, which by then it could have been 2 million. Of which hata tikiti pia iko ya 100 and something, itadepend kwa ndege utaenda na kilasi gani, maana ndege iko na vilasi. But the testimony of this brother ni kwamba anaambia kwamba how, akaniambia anakumbuka how he used to come to the healing pool akitoka Kibera na mguu, na probably ako na 50 peke yake ya sadaka, na atatoka Kibera na mguu akuja aingie healing pool. Wakati huo we were very very strict, tunaingia na sadaka fulani, muko na sadaka hii hii. Sasa ikifika ile ya mwisho kabisa, wale muko na 50. Sasa yeye alikuwa na time pale kwa 50, anaogelea kwa maji ile, na akaona kwamba ile zeal aliyekuwa nayo, na Mungu akamwangalia akaniambia, "Apostle, if today I'm in a position to do this, I want to thank God." Lakini unajua lile swali ninauliza kwamba do you still inonakogeri mosha kababa naye, yani ule moto uliokuwa unawaka ndani ya moyo wako, ule moto ambao ulikuwa nayo, the psyche that you used to have, the zeal that you used to have, the fire that used to burn in your heart, does it still burn today? Maana katika dunia hii, let me tell you, anakwambia ukweli ya kwamba we live for God. We are God's creatures. Sisi ni viumbe wa Mungu, na hakuna kitu kingine katika dunia hii tunaishia baadaye ni kuexit. When I look at the way we exit all the time, na siku hizi exiting imekuwa more than it has ever been. Unajiuliza, basi ni hivyo ama kulikuwa na kitu kingine? Maana huyo mtu ameenda na ameenda na ameenda akiendanga. It is the only, na ndiyo peke yake. Hilo ma excuses zingine unazipatia. Inaitangwa kujitolea, kuwa na zeal, kuwa na moto katika kazi ya Mungu. Lakini ndio ninakuuliza pale mwanzo, ile bidii uliyokuwa nayo pale mwanzo, kule kujitolea uliokuwa nao pale mwanzo, ungalirauka na ukashinda hapa kanisani the whole day. Na unaonanga mtu zeal inaanza kuisha, ulikuwa ni mtu wa services zote, unaanza kupunguza polepole polepole, baadaye utabakisha kamoja, baadaye utaisha, utaenda. Ulikuwa unakaa hapa mbele, unaenda unaanza kukaa pale katikati, utaanza. Nakutananga Wakristo nauliza, na wewe umeenda wapi? Apostle, ninakujanga lakini nakaanga huko nyuma. Kwani kulienda aje na ulikuwa unakaanga mbele? Yaani kukaa huko nyumba Bwana asifiwe sana. Kule kwetu tunasemanga miko otele ya ngiti noyo miendele. Yaani vile umeona, unaonanga umbwa akiinuka hivi akinyoosha hivi na unaona anaenda. Sasa huyu mtu ujue jinsi ameanza kujinyorosha ndivyo na But it's a good example. Safari hii ni ndefu. Bwana asifiwe sana. And I want you to keep the faith. I want you to keep the fire. Kuna maandiko hapo Mike inasemanga aje, do not let the fire, usiache moto wa madhabahu kufanya nini? Kuzimika. Na moto wa madhabahu ni ule ambao umewakisha katika maisha yako, ni wale ambao umewakisha katika level ya maisha yako. It is the fire of the altar. Kerodino makashaga, unakaanga umewaka. Mahali ambapo tulikutana ni hapo hapo katika jina la Yesu Kristo. Na utapambana na mashida, utapambana na mavitu mengi tu, unawekewa vitu and you overcome.